Tena mume wangu, naomba afanye haraka, alafu fimbo kakate mwenyewe. Nimtandike kabisa, haiwezekani akaje kunipigia kwangu. Hii ni dharau.
Chozi la moyo, chozi la moyo.
Sasa subiri, kuna maelekezo nakupa. Muda sio mfupi. Ndio. Sawa. Sasa hapo ulikosimama hapo pembeni yako kuna njia mbili, kuna mkono wa kushoto na mkono wa kulia. Sasa mimi niko nakuomba upite mkono wa kushoto, nyoka naye hiyo hiyo moja kwa moja mbele hapo utanikuta. Sawa.
Chozi la moyo, chozi la moyo.
Nisikilize mume wangu, sihitaji huyu kinyago nimuone tena hapa kwenye.
Sawa.
Na naomba aondoke.
Nimekuelewa mke wangu.
Nimemaliza.
Chozi la moyo, chozi la moyo. Oh moyo, chozi la moyo.
Habari za saizi tena.
Toboa. Mambo imekuwa hivi.
Hongera sana, hongera sana.
Asante.
Hongera sana.
Asante.
Natumaini umefika salama.
Ndio fanda.
Vipi kuhusu Ngoshi?
Ngosha amebaki nyuma.
Kuhusu pa kufikia, ondoa shaka kabisa, utafikia kwangu. Ila inabidi mimi na wewe tuigize kuwa mke na mume ili kwa ajili ya kukamilisha kazi iliyotuleta huku. Sawa, tuanze tukaenda.
Na saizi
Salama.
saidie kichoteo nichote maji.
Hata usijali, leta nikuchotee.
Haya ndio umeona ndio shule yako.
Kwa sababu hiyo ndio umeona kazi yako.
Unaona, shule ilishindwa, umekalia mapombe.
Nikufanyie nini wewe kijana wangu?
Kila siku naharibu gharama ili usome, lakini imeshindikana.
Kutema mate kama bata anakumia.
Nikawa naimba ile kisa kombo. Umeshindwa shule na kusomesha.
Sema tini upungufu wako wa kutokusikia.
Binti wangu, mbona nawe lesi sana kulikoni?
Hivi baba, mimi nataka nikuulize swali moja tu.
Uliza binti wangu.
Hivi Abiudi ni mwanao kweli?
Abiudi, nishakwambia. Unajua huyo mke wako hakupendi, ndio maana anakutumikisha hizi kazi. Hizi kazi ni za kike. Kwa nini unakuwa gumzo katika kijiji hiki? Mimi nishakwambia nakupenda, nahitaji kuwa na wewe. Naweza nikafanya chochote kile. Kwanza unaijua kazi yangu, nahitaji kubadilisha wewe.
Kwani shida nini?
Hivi Abiudi ni wakuosheshwa vyombo, wa kuletewa wanaume na wasemi chochote. Na wewe baba upo tu unaliangalia hili.
Alafu kwanza wewe Abiudi mimi nishachoka. Nishachoka na nayo kabisa. Abiudi ndo sawa na hili hapa lijinga hili. Nimeshashindwa shule, nimekalia mapombe.
Nifanye nini?
Kwa baba na wewe umelizika kwa hili.
Nifanye nini we binti wangu kama kaka yako wameshanishinda? Si kaka yako mkubwa ameshindikana. Si hili ndo chizi taira kabisa kama yale yale ya Abiudi. Kama mngekuwa kwamba mnanionea huruma, mimi babeni ningekuwa namenya marage kabisa we binti wangu.
Kazi pombe tu. Yaani mimi ninamenya marage lenyewe limekaa hapo, kazi pombe. Kweli. Eti nina watoto hapa.
Umevofika unajishika kiunoni, unaongea na baba yako kabisa umejishika kiunoni. Mama yako tu mwenyewe hajasubutu kuongea ameshika kiunoni. Mimi wewe binti wake ndio unafika unaongea umeshika kiuno. Sidharau hiyo.
Bora hata kichefuchefu mwanamke anasikia kichefuchefu anatema mate anamtoka kinywani. Sio ya mwanangu nitapeleka wapi?
Na wewe jiangalie sana. Mtakufa mnahangaika vijana wangu.
Sasa lingi wepiga waaga watoto leo basi kanjava. Mwa lingi. Utambo mage vuli tatu huko unaona ni jakali. Wewe pika lingi watoto tule bana.
Na namenya na napika na hamli.
Faza wewe nao.
Nako huko huko by night huko ndio mtaenda kula.
Faza wewe nao faza.
Kwani sijui kama ni mwanangu ila ulishashindikanika.
Ndio upike faza.
Mimi si ndio mmeniona yani boy wenu kukana wapikia.
Faza. Hapo huo uenda mbaya.
Sawa kama umelizika.
Niondoke nikiwa nimekutwisha hii ndoo au utajitwisha mwenyewe?
Mbona kazi una haraka? Ah. Nitwishe basi kwanza.
Njoo. Hey. Kae tu, kae tu, hamna shida. Kwanza kabisa nikuombe samahani kwa usumbufu. Najua kabisa una mahusiano wewe na mke wangu.
Binti, karibu.
Eleza shida yako na kusikiliza.
Asante mganga. Nimekuja hapa nina shida. Naomba msaada wako.
Unahitaji msaada gani binti?
Mimi kuna mwanaume nampenda sana. Nahitaji awe mwanamume wangu.
Mke wangu nampenda sana. Nampenda mno. Sasa sijajua wewe unampenda kiasi gani mke wangu. Kukuita kwangu hapa kuna kitu nataka tukiweke sawa. Unampenda kiasi gani mke wangu? Hauna mahusiano na mke wangu? No. Sasa mbona tayari unafanya usaliti kwa muda mfupi? Naomba unisikilize ndugu yangu. Huenda mke wangu anakupenda sana kama mimi ninavyompenda. Sasa napenda kumpa mke wangu uhuru afanye kile anachokipenda yeye. Sasa kitu kimoja tu ambacho nikikigundua kwako kitaniumiza sana, kitanifanya mimi nikuchukie na nikuone wewe haunifai kabisa. Nitakapogundua kuwa mke wangu hafurahiki kuwa na wewe, yaani hashibi chakula anachotaka kupata kutoka kwako. Sasa basi, jitahidi sana kumpa mke wangu kwa nguvu kubwa, yaani mpige sana kiasi kwamba arizike.
Lakini yeye haonyeshi kunipenda. Nimeshamfuata mara kadhaa, lakini ananikataa. Nikaona nije unisaidie ili niweze kumpata yule mwanaume wangu.
Binti, pole sana. Mwanaume huyo anaitwa nani?
Anaitwa Abiudi.
Binti, bila shaka umekosa kazi ya kufanya. Mtu huyo ni mtu hatari sana, haiwezekani. Binti, huna cha kumfanya na hakuna kinachoweza kumdhuru. Kijana huyo ni kijana hatari sana, hawezekani kwa lolote, kwa chochote. Hakipo binti, na endapo ukiendelea kumfuatilia utakufa.